Tangu dada yetu apigwe tukio, mimi nimewaogopa sana wanaume. Tulipokea taarifa kama familia kwamba anataka kuja kutambulisha mtu ambaye atamchumbia. Familia ilifurahi sana. Wakaalikwa ndugu kwa ajili ya chakula cha mchana siku ya kutambulishwa mkwe. Tulisubiri sana ila yule kijana hakutokea na simu haikuwa inapatika. Japo asubuhi alizungumza na dada na kumwambia kwamba anakuja, yupo njiani. Ilipofika saa 12 jioni wakaamua watu wale, maana njaa zilikuwa zimeuma sana. Nakumbuka watu walikaa na kusubiri mpaka saa 6 za usiku. Yule kijana hakutokea. Ikabidi watu watawanyike. Ilikuwa aibu kubwa. Kumbe yule kijana ile siku ilikuwa ndiyo siku ya kuoa, ila aliamua kumdanganya dada yetu. Ilituumiza sana. Hadi leo sitaki kabisa kusikia stori za wanaume. Naona ni watu wenye roho mbaya sana. Anita Singida. Ujumbe huu ni kuhusu mwanamke aliyeumizwa na mpenzi wake ambaye alimdanganya kuhusu harusi. Mwanamke huyu ambaye anaitwa Anitha kutoka Singida anaelezea jinsi familia yake ilivyotarajia tukio hilo na jinsi walivyohisi baada ya kugundua kuwa wamedanganywa. Uzoefu huu umemsababishia chuki kubwa kwa wanaume kwa ujumla. Je, ungependa kuongezea kitu kingine au una swali lolote kuhusu ujumbe huu?